We guys, watu wangu wa nguvu wa Leza TV, nikiwa nasimama hapa ndani ya University ama Université du Québec à Trois-Rivières. Sijui kama utaweza kuisoma hiyo maandishi hapa nyuma yangu. Université du Québec à Trois-Rivières. Yamegeuka kwa sababu ya selfie, lakini hapa ndio mahali ambapo niko siku ya leo. Na nia na mazumuni ya kuja hapa ni kujaribu kukupatia elimu, kile kitu ambacho unatakiwa kukijua. Na kama nilivyosema katika video hii, mimi nimewahi kutangaza tukio la university hii ya Quebec hapa Trois-Rivières nikiwa Afrika, nikiwa sijajua kama nitakuja Canada, nikiwa sijajua kama nitakuja kwenye hii city ya Trois-Rivières ama hii vile ya Trois-Rivières. Nilitangaza hiyo habari wakati msichana wa Kongo alifariki, alikuwa anasoma hapa. Alikuwa anaitwa Alexander Diengo Lumbai, watu walimjua kama ya Alex. Alikuwa TikToker ambaye pia alikuwa anasoma hapa masomo yake. Alipofariki katika ile ya Second, nikiwa kama mtangazaji wa habari niliona taarifa ina trend na nikachukua nafasi ya kuitangaza, na leo niko hapa pamoja na wewe. Kwa hivyo nataka tutembee pamoja ndani ya university hii ya Quebec uweze kuangalia jinsi kunafanana, hali ya huku jinsi iko. Lakini kumbuka pia unapotazama video hii hakikisha umelike, umesubscribe kama hujasubscribe, yani umejiabonne kama hujafanya hivyo, na kama uko na swali usisite kuniandikia kupitia comment section. Wacha tutembee pamoja ndani ya university hii ya Quebec, yani Université du Québec à Trois-Rivières. Pamoja sana.
Leza TV, sahani ya jamii.
Yeah guys, mimi basi ile inaenda, nimeshuka basi hapa niache bwana. Hii hapa ndio ile university kubwa ya hapa Trois-Rivières, inaitwa Université de Québec. Sasa mimi nimeamua tu kuacha kwanza basi iende juu unasikianga tu hii university hapa, na kama unavyoona kuna wanafunzi wengi sana hadi kukawekwa hii hapa ni kama stand ya mabasi, yani mabasi yote yanayotoka town na kuingia town ya Trois-Rivières yote yanapitia hapa kwa hiyo university hapa ya Quebec ama Université de Québec. Watu wengi sana wanakuja kusoma hapa. Kama uko na pesa pia na wewe ungetaka kuja kufanya masomo yako huku Canada, basi na ungetaka kusoma, lakini hapa ni wale ambao wanaelewa Kifaransa sana. Unajua hapa, yes, ni university kubwa ya kimataifa, inaweza kuwa iko na lugha tofauti tofauti, lakini nadhani hapa walimu pamoja na wanafunzi wengi ni Wafaransa hapa. Ni university kubwa sana sana, inaanzia huku inaenda hadi kule, na kwa huko ndani pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana huko ndani, ikiwemo ma auditoire na vitu vingine. Kwa hivyo siku zote unapofikiria kuja kusoma huku Canada, zingatia hicho kitu. Pia visa ya masomo sio mchezo, sio mchezo. Inabidi familia yako kama sio sponsored, kama haiko sponsored labda na kampuni ama labda na masomo ama na taasisi tofauti, ikiwa ni ya kifamilia, ndugu yangu, lazima kwenye muwe mnajiweza sana, juu sio rahisi kupata visa ya elimu ya kuja kusoma. Inaandikwa Institut de Recherche sur l'Hydrogène. Sijui kama napaona pale, oui, Institut de Recherche sur l'Hydrogène, yaani ni shule ya research ambayo inahusika na mambo ya hydrogen. Ndio nini tena mu English? Ewa, ndio hivyo hivyo. Na wewe niambie mkomate. Hii hapa ni basi namba 5. Na sasa hapa nikiwa hapa sina wasiwasi na basi, juma basi yote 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 yanazungukiaga huko.
Yanakuja huku, unaona, yanakujaga huku kuja kuchukua wanafunzi na vitu kama hivyo. Acha nijaribu kusogea sogea huku mbele mbele kidogo. Tunajua bwana, mimi nakuaga mbea mbea hivi, na umbea wangu ndio unakupatia elimu, unakufundisha yale ambayo usiyoyajua na wewe unapasa kuyajua. Hapa ni ndani ya University ya Quebec, inaitwa Université de Québec à Trois-Rivières. Hii hapa wanafunzi wanaingia, wengine wanatoka. Hii ni parking ya magari. Parking ni kubwa sana kama unavyoona, magari ni mengi. Kuna haya hapa, kule ambako nimetoka pia kuna parking nyingine. Huku haziitwi parking, zinaitwa stationnement. Hii sasa ni stationnement ya wanafunzi, nadhani pia maprofesa pia nao wanastatione hapa. Na mimi nasikia hii university ni nzuri, inatoa mafunzo mazuri sana, elimu yake ni nzuri, ndio maana watu wanaipenda na wanakuja huku kusoma. Mimi nazunguka zunguka tu hapa kwa nyuma, maana siwezi kuingia ndani, ni kupiga piga tu video zangu hapa kwa nje hivi, nikikuonyesha ya kuwa Leza TV imefika hapa kwa University ya Quebec. Hii university ina historia yake, ilijulikana, mimi nilijua sana. Sasa ile kuna msichana mmoja alikuwa anasomea hapa Mkongo, anaitwa Alexandra Diengo Lumbayi, alikuwa anasomea hapa, ama alikuwa anaitwa ya Alex. Unaona, alikuwaga msichana ambaye ni Mkongo, alitrend sana. Kwa bahati mbaya alifariki. Clinique Universitaire ndio wanaandika pale, Clinique Universitaire. Hapa wanaandika Pavillon de la sijui nini, de la chiropratique, Pavillon de la chiropratique, something like that. So ndio vile Diengo Lumbayi alikuwa anasomea hapa. Sasa siku alifariki ndio mimi nikaijua hii university. Katika, unajua sasa katika kazi yangu ya utangazaji wa habari, story ikitokea ina trend, huwa tunaizamia ndani. Tunataka kuijua kwa undani zaidi ilikuwaje. Unaona hapa naposimama kwenye kamlima kidogo. Hiyo hapo yote chini ni stage ya magari. Hapo ndio magari za wanafunzi, walimu zinapaki. Na si hiyo parking moja tu, parking ziko si nyingi sana. Nadhani hata huko mbele kwenye naenda kuna parking nyingine. Sasa mimi niliposikia stori za msichana Mkongo alifariki kule Canada, ikaleta mambo mengi. Fally Ipupa akapost, mama yake akapost, akasema kuna msichana amekufa anaitwa Alexi Diengo Lumbayi, Alexandra Diengo Lumbayi maarufu kama Alexa ya Model. Nikazama na hiyo story, nikaangalia, nikachunguza university, nikatangaza mahali ambapo maiti ama mwili wake ulipatikana, sehemu ambayo inaitwa Saint-Quentin hapa hapa Trois-Rivières. Nadhani nishafanya video pia nikiwa hiyo sehemu kwa mbali kidogo, maana ni island ama ni ile kwa Kifaransa. Unaona huku pia kuna parking nyingine tena kubwa. Sasa ndio nikafanyaga research nikajua huko. Sasa mimi katika maombi yangu ya kuja Canada sikuwahi jua kama nitakuja Trois-Rivières. Unaona pale anaandika Université du Québec à Trois-Rivières pale. Nadhani umeona. Acha tupige hata picha ya thumbnail. Aha. Kuna kaupepo. Kuna upepo yani. Université de Québec à Trois-Rivières.
Beza kama mtu mwenye wa nguvu wa Leza TV. So mimi nilizamaga na hiyo story, nikatangaza kuna mwanadada msichana mdogo wa miaka 22 amefariki katika nchi ya Canada, raia wa Kongo, anaitwa Alexandra Diengo Lumbai maarufu kama Alexi ya Model. Nikatangaza mambo mengi sana kumuhusu, nikatangaza kila sehemu. Sikujua kama siku moja mimi nitakuja kuja huku Canada na nitakuja kukaa hapa Trois-Rivières, ile ile sehemu ambayo niliitangaza katika news, na hiyo news bado iko hapa pale Leza TV. Yeah, acha kwanza nadhani vipande vya video hivyo hapo. Acha nikuwekee hivyo vipande uweze kuona na usikie nikitangaza.
Umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza Alexander Martine Diengo Lumbai, ambapo ni msichana kutoka nchi ya Kongo. Kwa sasa tunavyozungumza ni marehemu, na ukitaka kufuatilia video hiyo unaweza kwenda kwenye akaunti yake ya TikTok ambayo ni Alex ya Model. Nimekuwekea akaunti hiyo hapo kwenye skrini ya kwako, itakuwa vizuri zaidi ukipata nafasi ya kipekee ya kwenda kuitazama uweze kusikia kile ambacho alikisema. Ambapo tunazungumza kwa sasa, huyu dada amepatikana akiwa amefariki katika ile ya Saint Quentin huko Quebec, Canada, katika mtaa wa Trois-Rivières ambapo maiti yake imeweza kupatikana. Alexander Martine Diego Lumbai kama majina yake anavyosema, lakini jina maarufu ni Alex ya Model kupitia akaunti yake ya TikTok. Ameweza kupatikana akiwa amefariki baada ya kupotea, kuonekana kutokupatikana kuanzia Wednesday last week, kama Wednesday ya wiki iliyopita, mercredi ya semaine passée, alipatikana akiwa hayuko katika nyumba yake, ambapo mama yake kutokana na jinsi anavyozungumza kupitia video ambayo amepost kupitia kwenye TikTok account yake, mama yake ambaye pia anaonekana ni TikToker mzuri sana, ana followers zaidi ya 200,000 na ana views nyingi sana zaidi ya kama milioni 1.5 hivi. Nimekuwekea pia account ya mama yake, unaweza kuiona kupitia skrini ya kwako. Pia aliweza kuzungumza ya kuwa walikuwa wamefanya juhudi za kumtafuta huyo msichana siku nyingi. Kuanzia hiyo Wednesday walikuwa wanataka kumtumia pesa za matumizi, maana msichana huyu anasoma kwenye University de Quebec ama Université de Quebec kule nchini Canada, katika mtaa huyu wa Trois-Rivières ambapo alikuwa anasoma. Mama yake anasema walifanya bidii za kumtafuta ili kumtumia pesa za matumizi, lakini akawa hapatikani. Wakajiambia basi
Nadhani umesikia nilitangaza kuhusu hapa. Ndio maana nakwambia siku zote katika maisha fanya kitu. Hizi video zinakuwa na umuhimu sana. Kuziangalia sio kupoteza muda, sio kupoteza bundles. Zinakufunza kitu ili siku na wewe utapata nafasi ya kuja huku utakuwa unajua. Sasa mimi huku sio mgeni sana kwa sababu nilikuja sehemu ambayo nishaiona, naijua vizuri, nishaitangaza na nilikuwa sijawahi pafika. Lakini nilitangaza kuna mji unaitwa Trois-Rivières inapatikana Quebec province ndani ya nchi ya Canada. Msichana Mkongo amekufa sehemu ambayo inaitwa Ile Saint-Quentin na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndoto yako inaweza kuja kuwa ukweli kama utaipigania, kama utaitetea. Nadhani leo pia umeona kitu cha maana sana na umeweza kuelewa. Kama una chochote cha kunipongeza, cha kunitukana, kulike hii video wala kucomment, usisite kuniandikia kupitia comment section kama kuna swali yoyote, kama kuna chochote ambacho ungetaka kukijua, kama kuna video ambayo labda ungehisi niifanye ambayo itakusaidia, niambie kupitia comment section. Lakini kumbuka pia kwenye description ya video hii hapa kuna link ya WhatsApp group yetu, lakini pia nitakuwekea link ya video ambazo nimeziweka hapa, zile ambazo zinasaidia watu kuweza kutafuta kazi Canada. Ukiwa Afrika unaweza kupata kazi unaweza kupata kazi huku Canada ukakuja kufanya kazi, maana tayari kuna baadhi ya watu ambao maombi yao yameanza kujibiwa na wanaendelea. Tunazungumza nao vizuri sana kupitia group ya WhatsApp, tunasaidiana kuelimishana kwa maswali ambao wanaulizwa ili waweze kupata urahisi na visa zao ziweze kutoka kwa wakati ambao Mungu atapenda. Mimi kenye nafanya nasaidia tu kwa bure, silipishi mtu yoyote. Malipo unayoyatakaga sana sana ni kucomment kupitia video, kulike na kupartage Kama unaona hii taarifa itaweza kusaidia mtu mwingine wa familia yako. Asante sana, till we meet again here at Leza TV.